Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady.
Yep.
Ya bwana.
Kule na Zari the Boss Lady.
Akiwa huko Uganda anazidi kuzungushwa zungushwa katika mitaa za hapa na pale, Kucheki na nini, unajua zile
Kwao kule. Nimepamisi nyumbani ni anazulula ili akija kurudi tena anakaa tena hata miaka kadhaa nini, si unajua kwa sasa hivi anajitahidi kuzunguka zunguka nini sehemu ambayo alikuwa amezikumbuka, sehemu za bata.
tumichepuko twake twa shule ya msingi. Lazima tutembelee.
Ushagoa watoto wangapi sasa hivi? Lakini unajua kama maisha yamekupiga miaka, mtu umesoma naye miaka hiyo, Zari ana miaka 41 sasa hivi, maanake mtu ashaga, mtu anatembea hata fimbo. Hatari sana. Kama maisha ni mabovu miaka 40 kama kwa wanawake unakuta ni ashaisha kabisa. Yaani aise, cheki Zari mama tumesoma naye huyo mdada huyo, lakini wewe unasalimiwa na watu karibia wote mpaka hata rais wa nchi anakusalimia. Kumbe ni mdogo sana. Hatari sana. Maisha ni ogopa sana maisha. Ndio maana nakwambia watu wenye maisha mazuri unakuta umri unaonekana bado, yani unajua zile. Kwa mfano kama natoaga sana mfano mzee Jakaya miaka 71, lakini ukimwona alivyo bado kabisa, na bado hapa ni yupo ana nguvu yani mpaka gym anaenda vitu kama vile, kwa sababu maisha mazuri, anaishi vizuri.
Sasa Juma Lokole hapa bwana ameposti hapa video ya Zari the Boss Lady akiwa huko Uganda, tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unamuona kabisa yuko katika harakati za kuzunguka hapa na pale, kwenda kusalimia marafiki na nini na vitu kama vile.
Yep.
Alafu Zari hapa Juma Lokole akaandika Zari chombo bwana.
Zari ni chombo.
Zari ni chombo bwana.
Mali ya Mondi hiyo. Shemeji yake huyo ni chombo kama chombo. Ni mzuri of course. Yuko poa sana. Anaishi vizuri, maisha kama kawaida, burudani kama zote. Yuko vizuri sana.
Huyu hapa anasema kwamba angekuwa Mtanzania angekuwa ni president, lakini Tiffah atamwakilisha.
Jamani, kweli. Kweli. Umeshafikia huko. Unajua UVCCM vijana wachapakazi. Wapo. Tiffah labda naye akijiunga kwenye mambo ya siasa anaweza, lakini sio tu kwamba ati aje kuwa rais, angekuwa Tanzania angekuwa rais.
Eti Zari.
Wakina Mange Kimambi wangemwashia moto. Kambi asingetoboa. Asingetoboa. Kina Mange Kimambi wapo, wapinzani wake wakuu.
Unajua rais anga anaonekana tu.
Yaani kama
Zari hana kifua cha kuwa rais.
atakuwa rais hawezi. Yaani kama Zari angegombea hata
Angekuwa anaingia Instagram hadi mataifa angekuwa na mshangazo.
ni rais kweli? Mbona mzuri hivi? Mrembo hivi eh?
Sio mrembo, yani urembo sio kitu nali, yani kuchamba, yani kwamba akiona wananchi leta maji, yani nini?
Okay, useme si
Wewe acha nini? Anaweza kaingia Instagram hivi nyie.
unaogopa? Hawezi akaingia.
Nyie Tanzania.
Hawezi akawa hivyo tena. Lazima
Vitoto vyenyu viko huko kijijini, mnashinda kuvipa maji.
hawezi akafanya hivyo. Unajua kila kiongozi lazima uwe na zile nani protocol za uongozi, uheshimu watu, wasikilize nini na yani lazima uheshimu. Kwa sababu ukijifanya unajua kuongea unachamba watu Instagram, utoboi. Katiba inakuondoa.
Huyu hapa anasema kwamba wale mbuzi wa mawowowo feki wanajazana hapa kumtusi Zari wangu.
Timzali huyo. Mbuzi wa mauo feki.
Wale mbuzi
Kina nani sasa? Kina Hamisa, timu Hamisa, timu Hatanasha.
wa mawowowo. Sasa kwamba leo wamechelewa bwana, mpaka sasa bado hawajafika. Sasa kwamba wamelala ama kwa sasa kwamba sielewi, wao ndio wanakuaga wa kwanza kukomenti, anasema kabla hata ya timu Zari wenyewe.
Okay.
Kwa sasa kwamba leo Mashujaa Day wa Kenya wanalala, ndio maana jamani. Kwa sasa kwamba chombo ya udongo.
Zari the Boss Lady. Imetengenezwa kwa udongo, mtoto mzuri. Mtoto amenyoka. Mpaka unafurahi tu kumtazama mwenyewe yani. Mpaka unakuwa unawaza mimi ningepata mwanamke wa hivi mimi. Ningetulia kabisa yani. Unakuwa unatamani ningepata mwanamke kama huyu. Mimi nisingetaka tena mwanamke mwingine nje. Ningeridhika na mke wangu.
Lakini ukimpata unatoka tena nje.
Unachukua tu kawaida. Sasa tamaa yani jamani. Yaani hivyo yani the same wewe kuna mtu ambaye sisi tunatamani sasa, lakini mtu ambaye anaishi naye anakuwa shamzoea yani. Kwa hiyo sasa unatamani sasa ni mwanamke ningempata mimi.
Kumbe mtu ambaye yuko naye anamtamani wa kwako.
Anatamani tena wa nje. Ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo hapo kikubwa aga ni kushinda tamaa, ni kuomba Mungu tamaa uishinde.
Ukishamuomba Mungu akakusaidia tamaa ukaishinda, basi mambo yanakuwa ni burudani sana. Lakini kama utaishi kwa tamaa, maana yake utakuwa tu ni wa hivyo hivyo siku zote.
Sasa kwamba mzuri sana huyo dada jamani, kwa sababu kwamba chombo chombo kahachika kaha alikuwa chombo mbona mahachika
Kaachika. Kama ni chombo mbona ameachika? Kuachika kupo tu. Wanaachana watu ambao hata kama ni
tena vyombo hivi ndoga vinaongoza, unajua
waoga hawadumu kwenye mahusiano.
vinajiona sana vyombo.
Zari akawaga alimwacha Diamond, hakuachwa. Kwa hiyo yeye alikuwa ameshajipanga.
Sema Zari pia ni moja kati ya watu ambao wana historia, hawana historia ya kuacha, ya kuachwa
Nzuri. Ya yeye hakuwahi kuachwa na mume wake yule Ivan, alimwacha yeye.
kama Kajala tu.
Hakuwahi kuachwa na Diamond, alimwacha yeye. Kwa hiyo yeye ni kawaida yake kuachwa. Huenda pia hata daktari nikaachwa. Yote inawezekana. Au daktari mwenyewe ameamua, hapana mimi siwezi hiki na kirefu hiki siwezi. Akajikataa. Siwezi hapo taniwa bure mtu. Monde anakuja analala na mnapigania sio mpaka usiku, mimi niko chumbani.
Unasema eti hamfanyi chochote.
Hamfanyi chochote. Unanifungia ndani mimi utafikiri unanificha chini ya kitanda utafikiri ni lungu. Kweli? Kama panga kwenye kona nimejificha tu nimejibanza kapo hapo. Namna sijui kama uko ndani. Kweli?
Eti kwa vile nyumba yako.
Kwa sababu eti nyumba ni ya kwako. Kwa hiyo daktari akasema kwamba hapana, sio mapenzi. Bora tu nitafute mimi na wa size yangu ambayo tunaendana, akajitoa kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Hatujui yuko wapi mpaka sasa hivi.
Umeingia saa kwamba Juma acha roho mbaya, we kila siku kuangalia timu Jamani. Eti Juma acha roho mbaya, we kila siku kuangalia timu ya wanaume Taifa Stars tu. Leo wanawake wenzako wanacheza Twiga Star. Anasema hata kuwapa support hakuna, punguza roho mbaya. Kwa nini unachukia kwa nini mnachukiana wanawake wenyewe kwa wenyewe?
Kwa jumla kweli watu wana mambo.
Sasa kwamba Juma Lokole acha unafiki wewe. Kwa sababu kwamba kwa kweli ni chombo cha kulia au tumbo.
Ni chombo cha kulia utumbo.
Ni chombo cha kulia. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unamaanisha ni sufuria au sahani au hotpot au chombo gani jamani Juma?
Chombo cha maji, chombo cha moto.
Kwa sababu kwamba huyu akiwa ex wako huwezi kumove on. Hata siku hiyo.
Kweli, yani huwezi, utakuwa unamuona kila siku kama ni mpya yani. Ndio madhara ya kuachana na mwanamke mzuri.
Ile kweli kuna wanawake wengine wa hivyo eh?
Yani unatamani kuwa unamcheki tu yani hivi alikuwa ananipenda. Kwa mfano hivi nakaga na wazi hivi Mondi kweli akimwangalia Hamisa, akimwangalia Tanasha anavyozidi kuwa wa moto, akimwangalia Zari Kawema. Hivi kuna ambaye anamsumbuaga hata mmoja hapo kweli? Naomba nielewe. Naomba msizani. Labda kama kweli kama mwamba amsumbue mtu ana roho ya kiume. Itakuwa hata kwa Hamisa anayemiliki kisangu ni nani kiasi achue kupiga simu kwangu aliimbiwa yeye. Na hisi ilikuwa ndo mwisho wa kumsumbua Hamisa Mobetto. Kwa sababu watoto wazuri wale wanatamani, nikimcheki hapa Wema zidi kuwaka, nikimcheki Tanasha, Hamisa wote wazidi kuwa moto zaidi. Lazima uvurugike akili.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.